Huu ni utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mifumo ya upepo inatuonyesha pepo zinatarajiwa kuendelea kuwa za wastani katika maeneo mengi ya nchi. Pepo hizo zinatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa upande wa ukanda wa pwani yetu ya bahari ya Hindi, zikitokea kusini mashariki kwa upande wa pwani ya kaskazini na zikitokea mashariki kwa upande wa pwani ya kusini. Mawimbi ya bahari yanatarajiwa kuwa ni ya wastani. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera na Mara kunatarajiwa kuna hali ya ngurumo za radi kwa maeneo machache, ili hali maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi. Kiwango cha chini zaidi cha joto kulinganisha na maeneo mengine ya nchi kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 10 katika mkoa wa Njombe. Lakini kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria yakijumuisha mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu pamoja na mkoa wa Mara, yakijumuisha pia na mkoa wa Kigoma, kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi kwa maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Ili hali katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi japo ni kwa maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Tumalize utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya siku 4 zijazo katika baadhi ya miji kuanzia siku ya kesho kutwa. Tunakushukuru kwa usikivu wako na tunakutakia usiku mwema.